Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanza kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali, na hapa mkoani Singida timu ambayo inawakilisha mkoa wa Singida Big Stars imeweza kuanza vyema kwa kuiduaza Tanzania Prisons wa Jela Jela bao 1-0, bao ambao limewekwa kimiani na Peterson Cruz katika mchezo wa leo. Afisa habari wa Singida Big Stars Hussein Masanza amewaambia waandishi habari kuwa timu hiyo imejipanga barabara kuhakikisha inafanya vyema kunako ligi hiyo ambayo imeanza kutimua vumbi jana.
Ni furaha kwa sababu tumepata alama tatu nyumbani na ni mchezo wetu wa kwanza, ndio mara ya kwanza tunashiriki ligi kuu na tumepata matokeo. Kwa hiyo ni jambo zuri, japo tulikuwa tunatamani tupate ushindi zaidi, maana kuna nafasi nyingi tumezikosa, lakini tunamshukuru Mungu tumepata matokeo. Nadhani tunaendelea kujiandaa kwa sababu huu ni mchezo wa kwanza na tuna michezo mingi sana, ndio kwanza ligi imeanza, tuna mlima mrefu wa kupanda. Kwa hiyo nadhani kocha na benchi la ufundi kwa ujumla itaenda kujiandaa vizuri zaidi tuweze kupata matokeo. Kamati yetu ya usajili ilifanya kazi ya ziada, imesafiri, imeenda kwa sababu hawakuangalia tu YouTube. Wengine wanafanya usajili kwa kuangalia mitandaoni, wanapotoshwa, lakini sisi ilienda kujiridhisha, ilienda mpaka Brazil, ilienda mpaka Angola kwenda kuangalia viwango vya wachezaji ambao walionyeshwa kwamba wanaweza kweli, wakakaa muda mrefu, wakafanya usajili mzuri. Kwa hiyo naamini ni timu nzima ya scouting imefanya kazi vizuri na tuipongeze kwa hiyo.
Kocha msaidizi wa Tanzania Prisons wa Jela Jela amesema wao wamekubaliana na matokeo na nguvu yao kubwa sasa wanaelekeza katika mchezo unaofuata kunako ligi hiyo.
Game ilikuwa nzuri, game ilikuwa tafu kama ulivyoona. Singida timu nzuri, hata sisi hatujacheza vibaya, tumecheza vizuri. Mwisho wa siku wamepata chansi moja ambao wameweza kuitumia, wametufunga. Maana yake tunakubali na sisi tulijaribu kutengeneza chansi mbili tatu, lakini hatukuwa makini kwenye eneo la umaliziaji, kwa hiyo tukashindwa kuzitumia zile nafasi. Lakini tuseme tu kwamba mechi imeisha, tumekubali tumefungwa, tunajipanga katika mechi inayokuja, mwisho wa siku tupate matokeo mazuri. Katika mchezo huu kumbuka kwamba kuna game plan yetu ambayo tulikuwa tumeshaiandaa muda mrefu kuelekea katika huu mchezo. Kuna baadhi ya wachezaji tulitegemea kwamba labda watakuwepo katika first 11 katika huu mchezo, mwisho wa siku taratibu zao hazijakamilika za usajili, tumeshindwa kuwatumia. Lakini hiyo nayo kwa namna moja ama nyingine nayo inaweza kawa imeathiri. Lakini mwisho wa siku niseme tu ni mpira, tumekubali tumefungwa, tumefungwa kihalali kabisa, hatujaonewa. Ndio hivyo, tunaenda kujipanga kuangalia mechi inayokuja inaendaje.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.